Na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako hivi sasa yaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Kubwa zaidi, mnyama Simba atakata ugenini. Bigi, uko vizuri?
Wa zaidi ya sana mwanangu.
Uko sawa sawa?
Vizuri mno.
Naona furaha sasa.
Yaani sura yangu simuone na nuru. Ukiangalia sura za wananchi leo yani da kama vile wanaaga maiti. Yaani sura zao zinatia huruma.
Zilikuwa dakika 90.
Walitegemea labda na sisi leo tutapoteza ili wapate nao pa kufurahia. Lakini tumewaletea shida nyingine, ushindi wa bao 3.
Ndio.
Kwa hiyo ushindi wa bao 3 wao umewachukiza, umewarudishia tena maumivu upya.
Ndio.
Kwa hiyo sisi wana Simba leo hatulali. Tunamkia tu kesho makazini, au sio? Kwamba tumeshinda goli 3. Kipindi mechi inaanza tulikuwa tunasema tuna jukumu kubwa la kuibeba nchi yetu, tunasema Tanzania mabegani, kwa sababu jana nchi imeingizwa kwenye aibu kubwa. Lakini sisi tumelitetea taifa, tumepata ushindi wa bao 3. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Mitaani maneno yalikuwa ni mengi kuhusiana na mwalimu mpya. Namna ambavyo ulivyoitazama Simba yako siku hii ya leo ilivyocheza, umeionaje?
Mwalimu mpya wa timu gani?
Wa Simba.
Yule meneja. Kwani yule kocha?
Meneja wa Simba.
Si ana vyeti? Meneja. Mwalimu Matola.
Unamzungumziaje?
Yule meneja Dimitar Pantev. Na kama wakiona basi kwenye umeneja anawakila, tunaenda kumpa kazi ya kubeba vifaa. Lakini utamuona tu kwenye benchi pale. Hiyo ndo Dimitar Pantev, mwamba kabisa. Yeah. Kuna watu saizi hawana kocha afu hawajui watapata wapi kocha. Lakini sisi tuna meneja afu tunatamba mjini. Yeah.
Zilikuwa dakika 90 za namna gani?
Dakika 90 bora kwa sababu kwanza tumepata ushindi mnono, pili tumecheza mpira mzuri sana wa kuvutia, lakini pia tumetanguliza mguu mmoja katika hatua ya group stage. Ni kitu ambacho nadhani kila mwana Simba popote alipo kwanza kimemfurahisha juu ya ushindi tulioupata, lakini pia na burudani adhimu kabisa ambayo klabu yetu imefanyaje? Imetugea. Kwa hiyo naweza nikasema mimi kwa niaba ya wana Simba wote duniani napenda kuwazungumzia leo tumefurahi.
Nini kimebadilika ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Simba hii na Simba iliyopita mwalimu Fadlu Davids.
Si hatuna mtu wa kumtegemea kama kusema wenzetu si labda wanamtegemea Pacome. Si sisi timu mzima kujichanganya unafungwa tena goalkeeper. Na ndio maana umeona mwalimu alimtoa kila mchezaji akaingiza wachezaji wengine, lakini ukaona timu inacheza kwa kasi ile ile na uwezo ule ule. Kwamba sisi tunacheza mfumo kabisa kama nyuki. Unajua nyuki gani anauma sana?
Nyuki upi?
Yoyote yule ndo sisi sasa. Kwamba yani timu inavyocheza unafungwa na yoyote. Ulijua kama Nangu leo atakufunga au Kibu mwenye ukata wa magoli leo kapiga goli 2. Mpaka kocha mwenyewe anajilaumu yule meneja na Matola. Basi kumbe huyu Kibu angeanza angepiga hata goli 5. Lakini kwamba hiyo ndo maana halisi kwamba ya mnyama, tunacheza pira la kuvutia, pira la kasi, pira la spidi. Yaani unajua kabisa hii timu ina kocha wa viungo. Kuna timu hapa haina kocha na kwenye upande wa viungo wana mwanamitindo. Kwa sababu wana mtu wao mmoja mbeba vyuma kama kidali kidali fulani mzee wa fashion walitambulisha jezi. Wenyewe wanamuita kocha wa viungo wale kwanza, ndio maana wameona timu yao. Yaani wanacheza kama vile wameamshwa usingizini. Kocha wa viungo wale hawana, mimi nikwambie ukweli. Lakini ukiangalia Simba inavyocheza, watu wana stamina, watu wapo very, watu wako very strong kwenye masuala ya fitness.
Ndio.
Sisi tunakesha mazoezini. Na ndio maana si game zetu za mazoezi hatuchezi na TRA. Sisi tumecheza na Al Hilal ya Sudani. Kuna kitu hata ukifungwa. Yaani Dimitar Pantev na Matola walifungwa na Al Hilal ya Sudani, lakini kwa mshamba hawezi kuelewa kwa nini tulifungwa. Sisi tulifungwa lakini tulipata kitu. Tulichokipata kwa Al Hilal kimetusaidia leo wapi? Eswatini. Wao waliocheza na TRA hata matokeo yao hatujui walipata ngapi, ndio matokeo tumeyajua Malawi. Kwa hiyo mimi nikwambie kitu kimoja, kwamba kama walizoea kwamba vile labda Simba kama mwembe wa uani wanaokota muda wote, Simba hii ya Dimitar Pantev hii ni Simba nyingine. Na kama hawaamini waombe sisi tukutane. Lakini mimi naambia vile vile wafanye mpango, watafute kocha.
Mapema.
Wasije kusema tunafungwa kocha hatuna. Tarehe 25 kama sikosei na hisi mechi yao ya marudiano. Waende makundi. Washakula hela ya mama kwenye hatua ya awali.
Kwani huwaoni Young Africans katika hatua ya makundi Bigi?
Ile hela wataitapika ile. Wajikaze kwa mpira ule wa jana. Wale jamaa wana mchizi wao mmoja aitwa Mchizi. Aitwa nini? Aitwa nani jina lake? Chizi Funga wenyewe ndo Pacome wao kule. Hatari. Sasa anakuja kujiuza Tanzania tarehe 25 kwamba anataka kupiga mwingi ikiwezekana apate timu hapa hapa. Si unajua Tanzania taifa kubwa.
Ndio.
Kwa hiyo niwaambie Yanga wasitafute mchawi, sisi tuko busy na timu yetu ya marudiano ya mechi yetu. Sisi Malawi hatujaenda, yalotokea huko wameyafanya wao wenyewe, wameenda kufungua matawi, walijiona kama mechi imeisha. Jioni ukaangukia mti. Wanarudi hapa, wasije kusema sisi tunawaloga, sisi tuko zetu Eswatini. Tunarudi hapa tuna tuiletu jikoni, hatuna time ya kumfuatilia mtu maisha yake.
Wakishindwa kwenda makundi wasitafute mchawi, watafute kocha. Mimi napenda tena kusisitiza, Yanga wana kocha mmoja mzuri sana ambaye wamemweka katika upande wa madada.
Edna Lema.
Madam yule ana kitu yule. Sasa kwamba kama kumbe sheria inaruhusu hata kocha wa kike kufundisha timu ya kiume, kwa nini Yanga wasimvute pale yule dada akasimama pale na yule kocha kutoka timu ya taifa ya Malawi wakatengeneza combination moja kubwa? Au wanaogopa watachekwa kuwa na kocha wa kike?
Unawashauri Young Africans Bigi?
Yaani kwa hali waliokuwa nao sasa hivi ligi ipo ya moto. Ligi kuu inawasubiri, klabu bingwa ndo kama unavyoiona. Kuingia tena sokoni kutafuta mwalimu mwingine kuja kupandikiza mifumo ni kujichelewesha. Pandisha yule Edna Lema akae pale juu, tuache nyete sisi. Wanacheka, sisi tulishusha matatua kwa wanamzumu. Mbona kocha mwenyewe ana matatua hamna mwalimu? Kama nyinyi tulieni. Kuna kitu kinapigwa sasa kishaiva. Wao sasa ndo wanahaha. Lakini kingine walichokifanya pia sio ustaarabu.
Ndio.
Wewe umesafiri na mtu mpaka Malawi. Kule umefungwa. Kwa nini wangekuja kumwacha hadi arudi Kigamboni achukue vifaa vyake aondoke? Wanamwambia panda ndege huko huko, mabegi yako tutakufanyia delivery. Huo uungwana. Yanga wahuni. Unamwacha mtu ugenini umefungwa huko huko, engineer kaandika barua huko huko sijui na nani kama mtu anamwacha. Huo mpira gani? Huo mpira wa kiuni. Ungerudi na mwalimu hapa, mnaachana kwa amani kabisa.
Wangekuwa wavumilivu.
Uvumilivu wa dakika chache tu. Alafu kingine wale wanaporudi wakifika pale airport wakipanda basi lao, masuala ya kuweka watu foleni msafara wa Yanga wanatoka wapi?
Ndio. Yeah.
Kwa kazi gani walioifanya?
Ndio.
Umekwenda kulidhalilisha taifa alafu upige kingola na msafara unaenda Kigamboni. Wale bila kukutana na mataa ya Tazara sijui VETA mpaka wanafika huko usiku. Kwa kosa walilofanya.
Ndio.
Simba na Yanga ni vilabu vikubwa Afrika. Ukisikia Simba anakwambia tukutane kwa Mkapa kapoteza ugenini, unapoteza kwenye taifa ambalo popote ukilitaja hapo umefungwa Kongo na Mazembe au AS Vita, South Africa na Mamelodi au Kaizer Chiefs au Orlando, unafungwa Uarabuni.
Ndio.
Unakuja unafungwa na Malawi. Unamwambia Malawi tukutane kwa Mkapa. Mambo gani unafanya? Yaani wa Malawi wanakufunga, unaambia tukutane kwa Mkapa. Kuna vitu Yanga wanafeli.
Ndio.
Kama mashindano ya klabu bingwa yanawashinda, wasituone sisi tunatoa mapovu. Sisi tunawaambia kitu kimoja. Haya mashindano sisi ndio majayanti wa haya mashindano.
Bigi, nini kimebadilika Simba ya Ligi Kuu Tanzania Bara na Simba kimataifa?
Sisi tumebadilika pakubwa tangu Fadlu Davids aondoke na kuja huyu Dimitar Pantev. Kuna kitu kikubwa sana Simba kimebadilika kwa haraka. Na mimi nakiona kuna kitu kikubwa mbele kinakuja. Maana mwalimu wetu huyu mpya ambaye ndo meneja ana muda mchache sana tangia ajiunge na timu yetu, lakini kuna mabadiliko makubwa sana ambayo kayafanya. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mbele kuna vitu vizuri zaidi vinakuja katika Simba yetu. Tunakwenda kuwa na Simba ambayo ile wana Simba wengi walikuwa wameimisi muda mrefu. Kupitia Dimitar Pantev na benchi lake zima la ufundi, kuna Simba moja ya moto ambao tunakwenda kutisha huko katika klabu bingwa, ikiwezekana tunacheza mpaka finali. Alafu kuna yani moja nisije nikalisahau. Tukienda kwenye makundi tusimkose Fadlu Davids dhidi ya Raja Casablanca ya Morocco. Tuna deni naye Fadlu.
Mnamtaka Fadlu sasa.
Yeye alituacha kwa sababu gani? Yaani alitaka sisi tupotee. Sasa mwambie sisi tushajipata. Tukutane kwenye makundi. Tunamgaragaza home and away.
Bigi, tumalize na hili leo. Golini pale Musa Pinpin Kamara hakuwepo.
Yeah.
Yakub, namna ambavyo alivyocheza umemwonaje?
Yule si Tanzania wani? Yaani mpaka unakuwa namba moja timu ya taifa wewe ujue ubahatishi, kuna vitu ambavyo unavyo. Na ndio maana unamuona mwalimu leo alimwamini Yakubu Suleiman, amemwamini Wilson Nangu na ameonyesha kwa nini kamwamini. Umeona kazi aliyofanya Nabi Kamara Dimbalakati. Kila mmoja amefurahishwa na kiwango ambacho amekionyesha. Kwa hiyo mwalimu anapomtoa Jean Charles Ahoua, anavyomuingiza Morris Abraham, ni wachezaji ambao ndio maana nimekwambia Simba tumejipata, tuna kikosi kipana chenye wachezaji wenye quality ya hali ya juu. Anayetoka na anayeingia, yani utofauti unazidi. Ndio maana alipoingia Kagoma kabadilisha mchezo pamoja na Morris Abraham.
Tunaweza kusema msimu huu kwa Simba utakuwa ni msimu wa mafanikio?
Sisi tunarudisha heshima yetu. Tunarudisha. Mimi na hii interview isave, tunaongea mapema. Simba sisi tunarudisha heshima yetu.
Msimu huu, msimu wa makombe.
Msimu huu, msimu wa makombe, heshima inarudi tena. Kama huyu Pantev tungekuwa naye tangu ligi inaanza, hata ile ngao ya jamii tusingeikosa. Wewe kwa pila hili Yanga angetokea mlango gani?
Umuone akitoka.
Mimi naambia vipi? Yaani Yanga msimu huu tunawapiga, hawana mchezaji yoyote. Yule yenyewe anaitwa sio Ande Boyeli, yule yipe kabisa alochangamka, hawana mchezaji yoyote. Wanamtegemea Pacome na Pacome mwenyewe akimpa mipira anapoteza tu. Kwa mimi niwaambie kitu kimoja. Simba sisi tumeshinda na wao ndo wanaotupigia sisi kelele. Mimi naambia timu hamuna, kocha hamuna, na kiongozi wao alikuwa bize kutafuta madaraka, maana anagombea ubunge, mara rais wa FIFA. Amesahau kusajili, leo wanapigwa kila kona. Kwa hiyo tuambie ligi inarudi, Watafute kocha, sije kutafutia sababu. Mimi leo sina interview yoyote, mimi nawaelekeza wao vidole. Hamna kocha, hamna timu. Na mshajichanganya mpaka dirisha dogo tushawapiga nje ndani.
Shukrani sana Bigi.
Maisha.
Asante.